بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaq wa Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى akieleza masuala ya muhasabatu nafs, maswali ambayo atakikana hamilul Quran anapoisoma Quran au atajiuliza na ajaribu kujitengeneza nafsi yake kupitia maswali haya. Katika maswali ambayo ameyataja al-Imam al-Ajurri rahimahullah, mata ufakiru fil munqalabi, mata ahdharu ma hadharani minhu rabbi min narin harruha shadid wa qa'ruha ba'id wa ghammuha tawil la yamutu ahluha fayastarihun ولا تقال عثرتهم ولا ترحم عبرتهم طعامهم الزقوم وشرابهم الحميم جلورها ليذوقوا العذاب ندموا حيث لا ينفعهم الندم وعضوا على الأيدي أسفا على تقصيرهم في طاعة الله عز وجل وركوبهم لمعاصي الله تعالى. Katika maswali ambayo atakikana hamilul Quran ajiulize, mata ufakiru fil munqalab, lini nitakaa nianze kufikiria kuhusu mwisho wangu nitakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mata ahdharu ma hadharani minhu rabbi, lini nitatahadhari na kile ambacho amenitahadharisha nacho Mola wangu mlezi. Min narin haruha shadid, katika kile alichokutahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala ni moto wa Jahannam ambao moto wake ni mkali mno. Wa qa'ruha ba'id, na kina chake moto wa Jahannam kiko mbali sana. Chukulia mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhati Allah la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nari ma baina al-mashriqi wal maghrib. Na katika riwaya 70 kharifa, ay 70 sana. Mtu aweza kuzungumza kalima katika maneno yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya yeye kutumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, akaanguka umbali wa kina cha baina ya mashariki na magharibi, na katika riwaya umbali wa miaka 70. Huu moto utakuwa na kina kiasi gani? Huyu kwa kalima moja Iliyomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala atumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam mpaka akite pale alipowekewa miaka 70. 70 sana yuwateremka tu kwa miaka 70 mpaka afike ile sehemu kwa huyu kwake ni hapa. Wa ghammuha tawil, huzni na dhiki ya watu wa motoni ni ndefu, haishi. La yamutu ahluha fayastarihun wala tuqalu athratuhum, na'udhu billahi minan nar. Hawatafariki humo wakapumzika, wala hawatasamehewa makosa yao, madhambi yao waliyofanya. Na hii ni kwa wale waliokufa katika shirki, katika kufuru. Wala turhamu abratuhum, wala kilio chao hakitahurumiwa. Fikiria aya za suratul Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna watakavyomuomba, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala khsa'u fiha wala tukallimun. Waomba warejeshwe duniani huko, kuwa hawatarejea tena kuyafanya yale waliyofanya. Tukiwa tutafanya tena basi tutakuwa tumejidhulumu nafsi zetu. Waambiwa wakae kimya humo. Na katika aya, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, watamwita Malik khazin an-nar, na Mola wako atuangamize tufe. Qala innakum makithun, mtakaa milele humo, hamfi nyinyi. Na basi ni maisha, la yamutu fiha wala yahya, hayuko katika kifo wala katika maisha ambayo mtu atasema sasa hivi mimi naishi, kwa ile adhabu anaopewa ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Atakikana ajiulize masuala haya, sababu yeye ndio yuwaona maneno haya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya kutisha. Taamuhum zaqum, chakula chao ni zaqum. Zaqum ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala sema inna shajarata az-zaqumi ta'amul athim, ule mti wa zaqum ni chakula cha watu waovu wakosefu waliokuja kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmuhli yaghli fil butun, au inna shajarata az-zaqum ta'amul athim. Na kile chakula cha zaqum Allah subhanahu wa ta'ala akikieleza katika kitabu chake ni kuwa kina miba, ashwak. Yale miba yale ni haraka sana kwa mtu mwenye kugusa tu kumwingia katika mwili wake. Kwa watakuwa wakila katika hili tunda kama tutaliita la zaqum la watu wa motoni, ambalo namna lilivyo, tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, ni kama kichwa cha shetani namna linavyotisha. Sidhani kama kuna mtu hapa aweza kusema amemuona shetani. Ushamuona shetani? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Lakini mbona Allah subhanahu wa ta'ala atuambie tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, na sisi hatujaona mashetani? Kwa sababu katika akili ya kila mwanadamu shetani atisha. Hakuna binadamu mwenye akili timamu atakwambia shetani apendeza, hakuna. Na ndio kile kisa cha kuonyesha watu walivyokuwa wakimchukia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mama mmoja akamwambia mtengezaji vyungu, nataka unitengezee chungu changu unitilie alama ya kichwa cha shetani. Yule bwana amwambia, kwani nishamuona hata nikuchoree shetani hapa namjuaje? Amwambia subiri.
Mara akapita Hajjaj, amwambia ona yule pale, weka hapa kichwa kama cha yule. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa muovu. Wewe katika akili yako yazunguka kuwa ikiwa shetani ana kichwa, basi hicho kichwa kitatisha sana, kitakuwa hivi, kitakuwa vile, yapita katika akili yako, sio? Sasa kila kinachopita katika akili yako katika ule ubovu wa kile kichwa ndio zakum, ndio matunda ya watu wa motoni. Wala ta'amun illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhati'un. Katika chakula cha watu wa motoni pia wakiweka tu katika koo yao chakamata kwenye koo hapo, hakipiti, kina miba. Ndio Allah akasema la yusminu wala yughni min juu'. Ukisoma Quran utakuta kuwa Allah amezungumza maneno ya kutisha sana kuhusu moto wa Jahannam. Wa sharabuhum alhamim, na kinywaji chao ni hamim. Hamim ni kama mfano wa rasas, chuma iliyoyeyushwa. Ikiwa majimaji ile chuma itakuwa iko katika hali gani ya umoto? Na watu wa motoni watapatwa na kiu mbaya sana. Allah asema fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurba alhim. Ngamia wanapopatwa na maradhi, kuna maradhi fulani yakiwapata ndio shurba alhim, huwa wanwa maji mpaka wafariki, mitumbo ya vimba mpaka hajihisi yeye wanwa tu. Sasa kama mfano wake yule ngamia anayepatwa na maradhi ya kunywa maji akanwa mpaka akafa, ndio mfano wa watu wa peponi, watu wa motoni afwan, watakavyokuwa wakianwa yale maji, utafikiri atawasaidia. Allah asema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wa in yastaghithu, wataomba msaada wa maji, yughathu, na watasaidiwa na maji, lakini bima'in kalmuhli, maji ambao ni moto, ni kama mfano wake chuma iliyoyeyushwa. Yashwi alwujuh, akileta yale maji katika uso wake, nyama zake zote zitaanguka kwa ule umoto wa yale maji, hajakunwa. Sasa wakinwa yale maji wanayokunwa, wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, matumbo yao yatakatika katika yaanguke kwa nyuma kwa ule umoto wa maji ya motoni, iyadhan billah, moto. Lakini watakunywa, wapende wasipende, watakunywa hivyo hivyo. Kwa huku adhabu, huku adhabu. Sasa ukifikiria jambo kama hilo, kisha iulize nafsi yako, wewe uko tayari kweli? Wayaweza? Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wakosefu na wanavyokosea na wanavyomshirikisha Allah na wanavyomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya ajabu asema fama asbarahum ala an-nar, hawa wana subra iliyoje ya moto wa jahannam, wauweza kweli? Fama asbarahum ala an-nar, moto watisha, lakini kwa yule anayezingatia. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelizungumza katika sura nyingi za Quran. Hupiti kidogo hivi kwenye Quran utakuta Allah akukumbusha hili jambo. Wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, asema kullama nadijat juluduhum, kila ngozi zao zinapoiva kwa kuchomeka, budilu ghayraha liyadhuqu aladhab, kwa sababu ngozi ndio sehemu ya hisia ya mwanadamu. Kuna wakati yaweza kuchomeka mpaka zile hisia zote zikafa, ikawa hasikii tena kitu. Sasa hawa kila zile ngozi zao zikiwiva, sasa zimeiva kabisa, wabadilishiwa nyingine badala yake ili wazidi kuionja ile adhabu. Nadimu haithu la yanfa'uhum an-nadam, wamejuta katika wakati ambao majuto hayatawafaa chochote. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu ndio atapata kukumbuka.
Lakini kutamfaa nini kukumbuka siku hiyo? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Tizama maneno haya, laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Mwelewa azungumza nini? Akusudia nini? Sasa ndio amegundua kuwa uhai wa kikweli ni uhai wa akhira. Alivyokuwa duniani hakuwaza hilo, lakini akishaiona akhira atajua kumbe haya ndiyo maisha ya milele. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Kuna wengine la hiya al-hayawan, aona ni hayawani. La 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 la, yani la hiya al-hayatu ad-daima, ndio maisha ya kudumu ambayo hayana mwisho. Sasa amegundua hilo wakati ashafanya yale aliyofanya hapa duniani, ni mtu wa motoni. Asema laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Ameelewa sasa kuwa uhai wa kikweli ni uhai wa akhira. Wa'addu ala al-aidi asafan ala taqsirihim fi ta'ati Allah azza wa jalla, wakawa wajiuma mikono bwana. Mara nyingi watajia hili, mtu huambiwa ameuma kidole cha majuto. Watu wauma kidole kwa majuto, sio? Najuta. Lakini kule Allah subhanahu wa ta'ala sema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, hatauma kidole, atauma mikono yake yote miwili. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Kule ndio atakumbuka wakati alipokuwa akilinganiwa na mitume wa Allah afuate njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ajuta. Na ahlul bid'ah wana nasibu katika majuto kama haya. Kwa nini? Kwa sababu walinganiwa na watu wa sunna kufuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao hawaitaki hiyo njia. Wana njia za watu wengine waliowatungia. Lakini siku hiyo utasema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Wewe waambiwa hukufuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam waikataa bana. Siku hiyo wallahi utajuta, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingelimchukulia fulani kuwa ndio kipenzi changu. Nasema katika yale ndio yaona ya ajabu leo hawa makhurafi, nikiwapeni mfano namna gani wanavyowatukuza hawa jamaa zao na namna wanavyopelekwa, niseme labda kikondoo kondoo ama niseme nini, wameiweka kwa Kiingereza yani kuwa Bahafidh Umar Bahafidh ya Habib Umar bin Hafidh asema kwa wale wenye kupinga kusherehekea maulidi wawe tayari kwa surprises. Surprises yani watakuta mambo ya ajabu huko mbele, in the next world, huko akhira watashangazwa na surprise gani? Ya kwanza asema in the barzakh there will be celebration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kutakuwa na maulidi pia watu wakiingia makaburini. Angalia upumbavu huu wanaopelekewa watu. Wewe usiojiandaa kwa ajili ya mauti, waambiwa ukifa uenda kusherehekea maulidi na watu waamini. Lengine, on the day of judgment pia kutakuwa na celebration. Yani watu kule watakapokuwa katika ahwal makhurafi watakuwa wapiga kitwari dingi paka dingi paka, wacheza. Akili hii itoka wapi? Hawa kweli wataogopa kiyama wakizungumziwa, washaambiwa waenda kucheza. Yani mtu afanywe mjinga kiasi hiki, kisha itengenezwe na Kiingereza na nini na yao na chapa yao hii, wajiita nani hao, Islamic Intellectual Legacy, sijui intellectual gani hii tena. In the paradise pia kule peponi there will be celebration, pia kule kutakuwa na celebration. Lakini hii namna hii jamani, kwa hiyo wewe pinga tu wewe.
Haya yote haya wewe utakosa. Watu watakapokuwa washerekea wapiga ngoma, wewe utakuwa katika tabu. Si ndo haya ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Wewe wacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuata njia ya watu waongo. Muulizeni huyu haya ameyatoa wapi? Umetoa wapi kwa watu watakwenda kucheza huko siku ya Kiyama? Umetoa wapi kwa watu wakifa kwenye barzakh watakwenda kucheza pia huko na kusherehekea? Umetoa wapi? Kweli mtu aweza kuwa serious na maisha yake? Mtu kama aweza kuwa serious kweli? Ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya. Huku ndio kuchukulia dini ni kitu cha mchezo na upuzi. Sasa sisi tuwaambieni kuwa fuateni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nyinyi ndiyo mtakuja kujuta, mtakwenda kukuta mambo kule akhira ambayo hamkuyatarajia. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Usije ukawa katika wale ambao bidii yao yote katika uhai wa dunia imekwisha katika mambo ambayo hayana manufaa yoyote kwako wewe. Wewe ukidhania watengeneza, kumbe waharibu. Haribu. Kesho uenda kukuta mambo kuyatarajia. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, utarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja na bid'a. Fuateni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia sisi, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Akatuonya kutokamana na uzushi katika dini. Lakini usipofuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huko ndiko utaka kuangukia. Na wakisema maneno haya, wewe ukiwaona wayasema huku wacheka, wafanye istihza. Wakiambiwa ule usawa wafanye istihza. Sasa mtu aseme maneno haya ya kipuzi, kisha fikiria kae kwa picha lake afanya hivi mkono wake, kisha yale maneno yaandikwa ubavuni, si mumstiri. Wasema watu wa kwetu Majengo kabonga, oh, kwa nini mwamweka hapa? Mstirini maskini mjinga, azungumza maneno hana elimu nayo, lakini itawekwa na picture. Sasa wewe fikiria wale wale ile picture walivyokuwa na furaha, waandika watajuta mawahabi, watajuta. Wewe mjinga wewe, wewe mjinga wewe, wewe mjinga, wafanywa ujinga. Usikubali. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe wataka kusema atajuta Mtume sallam kwa kuwa hakufanya sherehe hizi? Sababu hakufanya sherehe hizo. Watajuta masahaba, watajuta kwa kuwa hawakufanya sherehe hizi. Kwa hivyo walipitwa, wakaenda wakakuta kwenye makaburi, kumbe watu washerehekea. Walipitwa masahaba, tabi'in, mpaka baada ya miaka 400 wale Waislamu wote wale walio nyuma, Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad Hanbal, hawa wote hawakuona kitu chaitwa maulidi katika maisha yao mpaka wamekufa. Bali nakupa faida, wale wanaovioni wale waliokusanya hadithi, Al-Imam Al-Bukhari, Al-Imam Muslim, Al-Imam Abu Daud As-Sijistani, Al-Imam At-Tirmidhi, Ibn Majah na wengineo katika wanaovioni wote wale waliokusanya ummahatu sita zile, An-Nasa'i, Ibn Majah na wengineo huko, hakuna hata mmoja yeye pamoja na mashehe zake waliopokea hadithi mpaka kwa Mtume salama ameona maulidi. Hujanielewa labda. Hawa wanaoviona waliokusanya hivi vitabu hivi vinavyojulikana hivi wamekufa, haijavumbuliwa maulidi. Kwa kuanzia Imam al-Bukhari akisema hadathani fulan, amtaja mwalimu wake alipokea kwake, kisha ile silsila chain of narrators nenda nayo mpaka kwa Mtume sallam, hakuna hata mmoja leo na maulidi. Sasa tuwauliza hawa maimamu wetu wote wamekufa katika upotofu, tuje sisi leo ndio tuone jambo ambalo hawakuliona wote hawa.
Mpaka aje mshia watungie kitu kisha mkibebe bwana. Ndio maana wawatetea. Usikia bwana mshia Muislamu wenzetu bwana. Mshia Muislamu wenzetu. Kwa nini sio Muislamu wenzetu? Ndio bakery yenu pale mmetengezewa mikate. Wao ndio waliowaundia maulidi wakawapa, na nyinyi mkapokea mkaendelea, kisha mwatetea kweli kweli. Wale ndio waje kuwatungia nyinyi dini bwana. Sisi tutawaambia tu. Kuna wengine waliandika misemo ya leso, mimi naita misemo ya leso. Ukiwa wapinga maulidi utagura mji, mtagura nyinyi, tuko hapa na nyinyi mpaka muelewe, na mwisho mtaelewa, mtafanya inadi, na sisi tuko hapa hapa, tutasema mpaka zile pumzi za mwisho biidhnillah ta'ala. Nasallallahu thabat, nasallallahu yuthabbitana. Kwa hiyo misemo yenu ya leso bakieni na wenyewe, mtengezee leso, wanawake watazivaa. Si ukipinga maulidi utagura mji, mtagura nyinyi hapa, maana mtaonekana mwacheza barabarani kama wanyama fulani, sitaki kuwataja. Wewe huna haya bwana, onekana barabarani warukaruka bwana. Kuna wengine bwana kama mpigwa shoti, mimi naita maulidi shoti, tetemeka hivi maulidi shoti. Kuna maulidi break dance, kuna maulidi shoti, sio kuna maulidi gani, kila mmoja na yake. Kuna maulidi chizika, hiyo hana pattern, yarukaruka tu. Zimejaa hizi maulidi hizi za shoti, za chizika, za fanya nini, hii ndio dini, hii dini. Basi wewe kasirika ukiambiwa, lakini sisi tunataka ukiwa wacheza wachungulia, sije wakaniona wale, tutakuona. Manake si mwavuto na mavideo kisha watu watumiwa. Haya, يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله, ameshamaliza muda wangu hapa, songa kweli kweli, subhanallah. سيفصل رحمه الله تعالى لأنواع من الندامات التي تكون ممن يدخلون النار. Mbele huko ataeleza kwa kubainisha zaidi aina ya majuto watakaokuwa nayo wale watakaoingia motoni, iyadhan billah. Lakini jamia hadhihi an-nadamat satakunu bila jadwa wala faida, lakini majuto yote haya yatakuwa bila faida yote, hakuna faida itapatikana hata wakajuta kiasi gani. قال فقال منهم قائل يا ليتني قدمت لحياتي. لماذا؟ قال الشيخ لأنه أدرك أن الآخرة هي دار الخلود. Sasa ndio amegundua kuwa akhira ndio nyumba ya kuishi milele, ajuta. Fayandamu ala ma farrata fi jambi llahi fi hadhihi alhayati alqasirati alfaniya, kwa ajuta kwa ile taksir aliyokuwa nayo katika maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika haya maisha ya dunia mafupi. Dunia maisha mafupi ndio yanayokuamulia wewe makazi yako kesho, mafupi sana, lakini ndio yanayokuamulia wewe makazi yako kesho akhira. Ni wewe mwenyewe sasa ujichagulie. وقال قائل رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت. قال وهذا يطلب الرجعة إلى الدنيا ليعمل صالحا. Huyu atamani arudishwe tena duniani ili atende matendo mema. وقال قائل يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Watakapopewa vitabu wakifungua watakuta kila walichokifanya, kiwe ni kikubwa kiwe ni kidogo, kimo katika kile kitabu. Na hapa ndio majuto hayo. Wadhālika indama yajidu a'malahu sayyi'ata uhsiyat, atakapoona matendo yake maovu amedhibitiwa katika kitabu chake. Wayajidu suhufan kathiratan tahmilu athamahu wa dhunubahu wa khatayah, aone nyaraka nyingi zimebeba ndani yake yale madhambi aliyokuwa akiyafanya hapa duniani. Fala yanfa'uhu indaha at-tahassur wan-nadam, wakati huo majuto yake hayatomfaa chochote. Waqala qailun Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. وهذا الذي رغب في الحياة الدنيا بمخالطة قرناء السوء وخلطاء الفساد. Na huyu ndiye yule ambaye amependelea katika uhai wake wa dunia kutangamana na marafiki waovu na watu wafisidifu waharibifu, ndio marafiki zake, atajuta siku hiyo. Wa athara suhbatahum ala suhbati salihin, akatanguliza kusuhubiana na watu waovu juu ya kusuhubiana na watu wema. Wana ndio watu wangu, wampotezea umri na kumwelekeza katika maasi. Waqaddamaha alaiha, ule usuhuba wale watu waovu akautanguliza juu ya kusuhubiana na watu wema. Fa innahu sayandamu yawma alqiyamati walan yufidahu an-nadam, wallahi mtu huyo atajuta siku ya kiyama na majuto yake hayatamfaidisha chochote. Waqalat firqatun minhum wa wujuhuhum tataqallabu fi anwa'in min al'adhab, na kuna kundi lingine nyuso zao zikiwa zageuzwa geuzwa ndani ya adhabu ya moto wa Jahannam. Qalu, watasema ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula, ya laiti tungemtii Allah na tungemtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala الشيخ فيندم من أطاع الكبراء والرؤساء في معصية الله, atajuta yule aliyewatii wakubwa na viongozi katika kumaasi Allah. Fayakunu kalamuhu wa huwa yataqallabu fi sunuf al'adhab, ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Haya ndio atakuwa maneno yao, ya laiti tungemtii Allah na mtume wake. Wa mimma yaquluna aidan inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna sabila. Kuna watu wapotezwa hivyo, tumewafuata mabwana zetu, watu wakubwa wetu. Na kuna wengine hawaulizi bwana, wakiambiwa wao wafuata tu, wasema wakatupoteza wale katika njia ya sawa, tukawa wapotofu na tukabakia hivyo hivyo mpaka kujiliwa na mauti. Kesho akhira watu watalaaniana sana. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, kila mmoja atakuwa akimtupia mwenzake maneno. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Subhanallah, kila kundi likiingizwa ndani ya moto wa Jahannam litawalaani wenzake, kuwa haulai adalluna, ya Rabbi, hawa ndio waliotupoteza hawa. Faatihim adhaban dhi'fan, kwa waomba wapewe adhabu zaidi kuliko wao. Wewe waonaje? Waombeana shari tu ndani ya moto wa Jahannam wakiwa waadhibiwa, kila mmoja amlani mwenzake, wataka apewe adhabu maradufu. Na wale pia wawaambia fama kana lakum alaina min fadl fadhuqul adhab, kwani nyinyi mna ubora gani kuliko sisi? Onjeni na nyinyi adhabu huko. Wao kwa wao ndani ya moto wa Jahannam, na watakuwa kilaumiana, laula antum lakunna mu'minin, kama si nyinyi kutupoteza tungelikuwa leo waumini sisi. Wale wakubwa waambie anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi tuliwazuia uongofu uliwajilia, tuliwazuia msiufuate? Ninyi wenyewe mlichagua kutufuata, tuliwalazimisha. Na kweli waliwalazimisha pengine kwa kuwapiga, kwa kuwa wale wakaogopa wakafuata ule upotofu, lakini kule wataruka kabisa, sababu hawamiliki nyoyo za watu. Na kuna mengi na mengi iyadhan billah ndani ya moto wa Jahannam, mengi ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hamilul Quran anaposoma atakikana ajiulize, hizi tahadharisho zote tulizoletewa na Allah, mimi nafanya nini? Nikoje na amilia nazo vipi? Ajiulize hilo swali. Kuanzia hapa al-Imam al-Ajurri ataanza kueleza kwa tafsili adhabu ya watu wa motoni, na hii ni katika kuamsha nyoyo ili mtu aingiwe na hofu arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asallallahu subhanahu wa ta'ala an yunajjina minan nar wa yudkhilana al-janna ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.